William Ruto amekutana na mgombea huru katika uchaguzi mdogo wa Msambweni Feisal Abdalla siku moja tu baada ya chama cha Jubilee kusema kuwa hakitamsimamisha mgombea yeyote katika uchaguzi huo. Hatua hii ikionekana kama juhudi za naibu rais William Ruto kupima umaarufu wake katika maeneo ya pwani, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu David Muthoka.
Ni mkutano uliofanyika Alhamisi asubuhi nyumbani kwa naibu rais William Ruto katika eneo la Karen, Nairobi. Mkutano huu ukimshirikisha Ruto pamoja na mgombea huru wa kiti cha eneo la Msambweni Feisal Abdalla aliyeandamana na wabunge Athman Sharif kutoka Lamu Mashariki, mbunge wa Nyali Mohamed Ali, Owen Baya kutoka Kilifi Kaskazini, Khatib Mwashetani wa Lungalunga na Aisha Jumwa wa Malindi. Haya yanajiri siku moja tu baada ya chama cha Jubilee kutangaza kutosimamisha mgombea yeyote kuwania kiti cha ubunge cha Msambweni. Hatua hii ikiwa ni ishara ya Ruto kuwa tayari kuingia katika eneo la Pwani kujaribu kujipima nguvu za kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Ruto alisema uamuzi wa chama cha Jubilee kukosa mgombea katika uchaguzi huo ulifanyika bila yeye kuhusishwa na kwamba alitaka chama hicho kuwasilisha mgombea wa kiti hicho.
I was of a completely different view that the party should field a candidate in Msambweni.
Kiti cha ubunge cha Msambweni kiliwachwa wazi baada ya kufariki kwa mbunge wa eneo hilo marehemu Suleiman Dori mnamo Machi mwaka jana. Katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra, Ruto alimuunga mkono mgombeaji McDonald Mariga licha ya baadhi ya wanachama wa Jubilee kuunga mkono mgombea wa ODM Imran Okoth.
Enda Subabogi.
Baadaye Alhamisi, Ruto aliendeleza kampeni zake katika kaunti ya Kajiado mbele ya uchaguzi mkuu mwaka 2022.
Tumekubaliana lazima tubadilishe mjadala. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya ukabila, tunataka kuongea mambo ya hustle ya mtu.
Hatuwezi simamisha mgombea uchaguzi, mgombea kiti cha ubunge kule Mombasa, sababu watu wawili watatu wamekaa wakasema chama ni kimoja kile kitasimamisha mbunge kule Mombasa.
Bunge ya taifa la Kenya ivunjwe, tuende nyumbani, turudi kwa elections, na sio bunge peke yake, hata serikali yote.
Dictionary yetu iko na C, iko na B ni bodaboda, iko na W ni wakulima na wafugaji, iko na H ni mahasela.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amemkashifu naibu rais William Ruto kwa kudai anawahadaa Wakenya kutumia kampeni ya Hustler.
You don't use the poor to go on top. You promote the poor to be where you are. You are calling yourself a hustler and yet you are not a hustler.
Atwoli amekuwa akiongoza kampeni za kupinga Ruto. David Muthoka, TV47, Nairobi.